Kwa wachezaji nadhani wachezaji ambao tunashauriana vitu serious, nadhani Shehani tunashauriana naye vitu vingi vya msingi, lakini pia kuna wakati muda tunaongea vitu vingi vya msingi. Hata Fei kuna wakati tunaongea vitu, tunakutana kwenye timu ya taifa na nini, tunaongea vitu vingi vya msingi.
Lugha ilishawahi kuwa kikwazo kwako kuzungumza na Djigui Diarra?
Lugha? Hapana, hapana, haijawahi kuwa.
Okay. Eh bana, cha mwisho, kitu gani ambacho watu hawakifahamu kuhusu Bacca na wanatakiwa wakifahamu?
Yeah. Kitu ambacho hawakifahamu kuhusu Bacca na wanatakiwa wakifahamu, napenda kukaa na watu kwa wema, kwa sababu kesho na kesho kutwa mimi ninakuwa raia mwema, kwa sababu sasa hivi ukiacha mchezaji mimi ni askari. Kwa hiyo napenda kuishi na watu kwa wema, mwisho wa siku na mimi nitakuwa raia, maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo najifunza kulingana na makosa yangu. Asante.
Eh bana, shukrani. Usipinde.
Lazima nifikirie kwa kina. Kwa sababu kitu kimoja, na kuna kashima fulani huwa tunawekeana na wenzangu, yani kwa sababu mimi sipendi kudanganya, hasa mtu kuja kunidanganya danganya, lakini wapo wa watu ambao wanapenda kudanganya.
Okay, mwongeaji sana.
Mtu mwongeaji kwenye camp, angalia kuna huko labda si Sure Boy, naona hivyo.
Nani wana
Yaani ni mtu ambaye anapenda sana story, naongea
anapenda sana kusimulia simulia.
sababu Sure Boy ni mtu ambaye kashafanya mambo makubwa kwenye nchi yetu, kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa na story nyingi,
Nani huwa mnashauriana sana wewe? Yaani mnashauriana vitu serious.
vitu serious.
Saidi ambaye amekuwa karibu sana na wachezaji kwa muda mrefu sana, amekuwa hakai mbali na wachezaji na wachezaji, lakini pia namuona Injinia Harris ambaye amekuwa mchezaji wa timu hii tangu uongozi ulipoteua nafasi ya kuwa sehemu ya uongozi na umeneja wa timu hii ya Young Africans.
Nataka kunipa maokoto? Najua wenyewe wakongwe lazima niwape heshima.
Pia
Na rais wa Young Africans ni miongoni mwa wachezaji muhimu katika kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo wa Al Hilal ya Sudan, na rais amefika katika mazoezi akiwa hapa Masa kuelekea katika mchezo huu, akishuhudia mazoezi haya kwa namna ambavyo wakiwa pamoja na wajumbe wa bodi wakitazama mazoezi haya kwa ukaribu zaidi, maanake mchezo wanakwenda kucheza ni mchezo mgumu, maanake Al Hilal katika mchezo wa mwisho hapa wakipata matokeo ya bila kufungana, matokeo ya kule Sudani.
Azizi kapiga magoti pale, tukio tu lile.
Hata hivyo.
Nenda naishi naye. Alafu unajua sikia kitu moja. Siku mimi naambia hivyo hivyo.
Simu hapa anaongea na bosi wa timu, rais wa timu Injinia Hersi Said alionekana akiwa amepiga magoti pale katika mazungumzo yale ya kirafiki. Ndio vile mzazi akiwa anazungumza na watoto, basi vile vile anazungumza na watendakazi ambao wanafanikisha ndoto na maono ya timu ya Young Africa ambayo iko mawindoni kuwawinda Al Hilal Omdurman, wakazi wa Yanga kule nchini Sudani. Lakini sasa ni wakati wa kupumzika baada ya mazoezi na wachezaji wamepata nafasi sasa ya kula keki, lakini wengine wanapata mawazo mawili matatu kutoka kwa matajiri wa
Nike na hii tofauti.
Sivuke mstari. Ndio wanavyofanyaga sasa wana protocol.
Bosi hapo.
Mbona Azizi anaongea sana? Nataka nimwibie Azizi.
Hauna views. Hauna viewers.